Hivi kwa nini wasanii wengi ambao wanapatikana katika mashindano makubwa makubwa washindi, lakini mwendelezo unakuwaga mgumu kidogo?
Yeah.
Yeah.
Unajua hivi vitu huwa vinatokea ni kama mchezo wa bahati nasibu, na kwa sababu kunakuwa kuna ile kitu kwamba mshindi hata anapokuwa anapatikana, unakuta hakuwa amejua kwamba mimi nitashinda,
Mm.
Mhm, mhm.
unajua eh? Kwa hiyo unakuta kuna maandalizi fulani ambayo lazima ayapate ili kuweza kukaa sawa kama
Yeah.
Mhm.
akiingia sasa katika kiwanda kingine, kwa sababu tunapozungumzia mashindano ina maana tunazungumzia kile kipengele peke yake.
Mm.
Sasa umeshashinda, nini kinachofuata?
Mm. Yeah.
Naingia kwenye kiwanda. Sasa katika kiwanda, je, una experience hiyo ya kutosha?
Mm. Mm.
Na kulingana na ulichokipata, ina maana pia, ina maana unatakiwa kuna kujifunza pia
Mhm. Mhm.
Mm.
bana, kwamba kuna hivi kuna vile, na ndio maana kwangu mimi hata kidogo ilikuwa ina mtikisiko, lakini sio mbaya actually, kwa sababu ni mtikisiko ambao ni wa kujifunza pia, kupata experience
Okay.
Mm.
ili kuweza kujua hata huku mbeleni tunavyoenda tutafanyaje ili yale makosa yaliweza kutokea yasifanyaje, yasijirudie.
Mm.
Mm.
Na mi nadhani kwa wengine pia waga labda too much expectations za kuona kwamba hapa ndo nimeshamaliza, nadhani kila kitu tu kinakuwa sawa, lakini hiyo haiko hivyo. Yeah, kwa hiyo na hiyo inakuwa kwa picha ambayo watazamaji wanaipata kutokea kwako, hawajui ndani yake huku wewe ni kitu gani kinachoendelea, kwa sababu wenyewe wakishaona labda huyu kashashinda, huyu kashapewa hiki, huyo ndo basi tena.
Mhm, mhm. Mhm.
Lakini labda nyuma ya pazia kuna vitu vinavyomkwamisha au kuna vitu vinavyomchelewesha, ndio maana unakuta kuna kuchelewa labda yeye kumuona au labda hapakuwa na muendelezo mzuri, unakuta labda ndo kashinda basi hana msimamizi mzuri ambaye anaweza akamsimamia kuweza kuhakikisha anapasua zaidi, unaona.
Mhm, mhm. Yeah.
Kwa mimi nadhani vitu kama hivyo tu ambavyo ndio waga vinatokea mara nyingi, mambo yanakuwa si mazuri.
Okay. Kwenye kushinda mpaka mtu anakuwa mshindi kunakuwa kuna vigezo vingi sana vinaangaliwa. So tukitoa hiyo kujua wewe kuimba, vigezo vipi hasa unahisi vilikufanya ukashinda zaidi ukitoa kujua kuimba?
Yes. Yeah. Mimi nadhani ni uniqueness, yani yule upekee wa mimi, identity. Kwa sababu ukizungumzia talent, wale wasanii wote ambao walikuwepo pale walikuwa wako talented na walikuwa wameshinda katika nchi zao.
Mhm. Yeah. Mhm.
Kwa
Yeah.
Mm.
hiyo walikuwa wamekuja kuwakilisha nchi zao. So everyone alikuwepo pale alikuwa talented.
Mhm.
Na hiyo sasa inakuwa ni kwamba ni kama wenyewe tu majaji walivyosema, kitu walichokuwa wanaangalia ni upekee, mtu ambaye mwenye identity, ambaye hata akiimba sehemu fulani utajua huyu ni fulani.
Mm.
Huyu ni fulani.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo mimi nadhani Mwenyezi Mungu ilikuwa ni baraka yangu kwa mimi kuchukua ile karata.
Okay.
Okay.
Ilisemekana kwamba umechukuliwa na record label ya Akon baada ya kufanya naye ile ngoma. Vipi, ni ilikuwaje?
Yeah.
Kweli ulichukuliwa?
Hapana.
Yeah.
Kwa kuchukuliwa lebo ya Akon haikuwa hivyo, kwa sababu mimi nilivyoshinda nilitakiwa niwe katika record label ingine ambayo ilikuwa ni Universal.
Mm.
So by that time kusikia hivyo, na maana mtu hawezi kukuhitaji tena wewe katika label yako, kwa sababu wewe uko tayari umeshachukuliwa. Ila tu labda kulikuwa kuna mahusiano mazuri, na sio tu hivyo, kuna mahusiano mazuri until this time. Kwa sababu nilivyotoka kule, ina maana ikabidi ni sort out some other stuff ambazo zilikuwa zinanikwamisha katika 1 2 3, ili kuhakikisha tu sasa katika ufanyaji kazi muendelezo ili uende kuwa sawa.
Mm.
So ila sikuwa katika lebo ya Akon. Yeah.
Kwa hiyo mawasiliano mazuri ni ya anniversary. Yes, nataka kufahamu sasa mawasiliano yako na Akon baada ya kufanya ile ngoma mpaka sasa hivi yakoje, na ana support vipi mziki wako kwa namna moja ama nyingine?
Yeah. Yeah. Kwa kweli wanasemaga siku zote mtu ukiwa karibu naye ana kwa ana ni rahisi kufanya kitu kuliko akiwa mbali.
Mm. Mhm. Yeah.
Ingawa respond ilikuwepo, na ndio nasema management yao ambayo ilinitumia mimi baadhi ya kazi niweze kufanya hapa hapa Tanzania, na kuna kazi ambazo nilishazifanya, nimeshawatumia.
Mhm. Mm.
So I'm just waiting for them to respond kuona kwamba je, tunafanya nini next katika hizo kazi ambazo tumeweza kuzifanya. Lakini ile back to back labda communication hapana, haiko kihivyo, kwa sababu ni watu ambao kidogo wako tight, yani hususan Akon, lakini management yake at least kwamba wana
Yeah.
Mhm.
respond. Ingawa this time around kidogo wamekuwa na wenyewe ni wazito, so I think maybe ni kazi nyingi au labda nini.
Yeah, sure.
Yeah.
Yeah.
Okay, Nice Couple ni moja kati ya one among of your best ngoma ambazo umewahi kuzifanya.
Big time. Yeah.
Umefikiria kufanya remix na nani mshirikishe kwenye remix?
Katika remix ya Nice Couple.
Yeah.
Mm.
Nice Couple kwanza ina remix yake ambayo ilitoka, ambayo walitengeneza African Roots kama unawafahamu South Africa.
Okay. Okay.
Mhm.
Yeah.
Ilitengenezwa na yenyewe pia tuliitoa, lakini sana sana tulikuwa tumelenga kule kule South Africa, na ndio maana huenda labda pia hujaisikia.
Okay.
Lakini tukisema kwa kumweka mtu featured awe ameimba kabisa, wako wasanii wengi ambao wanafaa, lakini bado sikuwaza ni nani exactly kwamba ni nani nimweke katika hiyo remix. Yeah.
Okay, that's all right.
Alright.
Mlipata mtonyo kwenye yale mashindano?
Yeah.
Ilikuwa ni milioni 100?
Hapana, milioni 50.
50 nyingi mzee.
Yeah.
Ulifanyia nini zile pesa?
Alifanya vitu vingi sana kikweli, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Like hii tu inspire vijana wengine waingie kwenye mashindano na wasidharau.
Yeah.
Actually kuna vitu vingi. Kulikuwa kuna business ambayo niweza kufanya, ingawa haikuwa sio big business.
Okay.
Unajua unapokuwa na pesa inapokukuta huko katika hali ngumu, lazima uangalie baadhi ya vitu vingapi.
Yeah.
Kuna personal problems ambazo singeweza kuziongelea ambazo niweza kuzitatua, umeona.
Yeah.
Niweza kidogo, si unajua kutembelea miguu minne kidogo, unajua kubadilisha hali ya hewa, lazima vitu kama hivyo.
Watoto wazuri kidogo.
Watoto wazuri alhamdulillah, mashallah, nilikuwa nishajaliwa, kwa hiyo kidogo ilikuwa niko naye tayari. Kwa hivyo, lakini vitu vingi kusaidia familia yangu, unaona, na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah, actually ilinipa mabadiliko makubwa sana katika hilo. Yeah.
Kwa hiyo umeoa Mayunga?
Hapana, mimi sijaoa.
Mtoto mzuri sasa unakaaje naye hivyo muda mrefu hivyo? Maana tangu yale mashindano yatokee mpaka leo ni muda, au ushaenda kutoa mahari, unasubiri tu ndoa, mipango ikoje?
Kikweli ndoa ni hatua. Unapoingia katika ndoa kidogo unatakiwa uwe umeshakuwa na utayari wa kuingia katika ndoa. Mwenyezi Mungu ataponijalia hiyo hulka ya kufikia hatua ya maamuzi hayo, nitakuwa katika hicho kipengele inshallah.
Umeshampromise, kwa hiyo mimi nitakuwa tulia.
Haina haja hata ya promise, yani kwamba anaelewa.
Huyu dada ujue, huyu dada mimi namjua, anahisi katika huyu anatamani kuuliza hivi kwenye ile milioni 50 imebakia ngapi?
Anaelewa.
Ili ikiwezekana ajiweke kwenye ile 50 imebaki baki.
Sasa ile mbona ishaisha mpaka zinakuja zingine. Unajua pesa siku zote ni kipindi kirefu hata hivyo.
Yeah, hivi ni kama miaka mingapi mpaka sasa?
Yeah. Sasa hivi ina maana tunazungumzia huu mwaka 2015 man.
Sasa ni miaka 4 mingi,
Yeah. Miaka 4.
Mzigo ushakata.
Yeah.
mtoto anakuwa kabisa na anaanza shule.
Yaani ishatoka, yani mpaka zinakuja zingine zimeshatoka hivyo, kwa hiyo yeah.
Na yule mshikaji sasa ambaye alikushauri uende ukashiriki ya mashindano, labda ulimrudishia fadhila gani au asante tu ilikuwa inatosha?
Huwezi amini, yule ni kama familia kwangu.
Yeah.
Hata pesa nasema labda kusema hata mimi naweza kusema kama sikumpa hela. Au siku, kwa sababu huwezi ukamlipa mtu kama fadhila. Yaani unaishi naye ni kama familia na mpaka kesho tuko naye.
Yeah, sure. Okay.
Yeah.
Okay.
Ngozi ni ngoma yako mpya right now.
Yeah.
Unaiamini vipi? Unahisi itakupeleka kule ambapo Mayunga anatakiwa kuwepo?
What I believe ni kwamba unapofanya kitu kizuri siku zote na watu wakakipokea vizuri na wakaona umefanya kitu kizuri, hiyo ni moja kati ya ishara tosha kwamba hicho kitu kitafika mbali. Na mimi siri yangu ya kufanya kazi mara nyingi huwa sifanyi kitu kimoja, natengeneza vitu vingi kuona kitu gani katika hivi pia kinaweza kuwa ni bora zaidi. Ingawa vyote unaweza kutengeneza ukahisi wewe ni bora zaidi, ila unaposikia wenzako wanakuambia hichi ni bora zaidi, basi unachukua nafasi ya kukipa. Na ninachofurahi zaidi ni kwamba Ngozi Yeye ni wimbo ambao ukiusikiliza tu mwenyewe unapata vibe kwamba inakupa kitu fulani, feelings fulani hivi. Au wewe unasemaje juu ya hilo kwanza?
Hey, tutaisikiliza hiyo ngoma na wasikilizaji pia watatupa hizo comment.
By the way, what do you mean Ngozi?
Ngozie.
Ngozi Yeye, okay. Ngozi Yeye ni jina kama labda unavyosikia Mayunga, lakini hilo ni jina la msichana. Actually ni jina la kwa upande wa kina dada. Na ni jina ambalo linapatikana nchini Nigeria.
Yeah.
Na lilikuja kulingana na hiyo beat ambayo nilitumiwa, kwa sababu hiyo kazi nimefanya na producer ambaye anatokea Nigeria, anaitwa Chamberlain. Yeye ndo alinitumia hiyo beat, lakini wakati ananitumia ilikuwa na title kabisa imeandikwa kwamba Ngozi Yeye. Sasa na mimi nilipokuwa tu nimeplay nikaa na feel vibes zile, unajua hasa nikaa najikuta anataja tu ile je, nikabidi nimuulize ngoja kwanza nijue hii Ngozi Yeye maana yake nini.
Yeah. Yeah.
Ndo akaniambia tu kwamba ni jina. Nikamuuliza ni jina la mwanamke, basi nikaona kwa sababu hiyo nitatengenezea kitu ndani yake. So ndo maana nikapenda niite hivyo.
All right. Cha nani?
Chamberlain.
Chamberlain kutoka Nigeria. Kwa nini sasa umeenda mbali huko wakati tuna maproducer wakali, kuna Abba, kuna nani, kuna nani, kuna Yogo, kuna vitu kaa hizo?
Ndio.
Yes.
Unajua iko hivi, si kwamba kazi ya Chamberlain ndo ilitakiwa itoke na zingine ziachwe, kwa sababu mimi najua muendelezo na watu wote unaozungumzia wengine tayari tushafanya nao kazi na ambazo zipo na zitatoka mtazisikia, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo mi nadhani tu ilitakiwa iwe hivyo. Kwa sababu hata mi na imani utaweza ukafanya na Aba, utafanya labda na Mani Water, Mason Select au labda nani, lakini at the end of the day kuna track moja ndio itaanza kutoka. Na
Yeah.
Yeah, okay.
zingine zitafuata. So yeah.
Okay. So before we introduce Ngozi, nataka nifanyie sekunde kadhaa kile ambacho kilifanya ukashinda yale mashindano.
Yeah.
Hey!
Aha.
Nashusha, afu baada hapo tuna introduce Ngozi.
Kabisa.
Okay.
Nashusha na beat kabisa. Watu wamsikie Mayunga.
Kabisa.
This is Mayunga.
Yeah.
Tumebarikiwa Tanzania.
Mayunga.
My baby, you are the reason I could fly, and 'cause of you, I don't have to wonder why. Baby, you are the one that I can't fight, and you helped me to win the big challenge.
Oh yeah.
Yeah.
Yaani unajua mimi kipindi kile yale mashindano yanakuwa, mimi nilikuwa nafuatilia sana. Nilikuwa hadi nalia. Kwa hiyo hapa amenikumbusha sijui nilie kidogo.
Mayunga, si umekuja na gari yako leo?
Ah, no, nimekuja na gari ya rafiki yangu.
Ah, basi leo utatusubiria hadi kipindi kikiisha, uta presenter Zari, Feti Zari Sali, ukamwimbie ili asitulielilie.
Eh.
Nimemwombea ruksa. Bwana, introduce hiyo ngoma.
Yo, ebana, ladies and gentlemen, kikweli it's your boy Mayunga right here. Napenda kwa heshima na taadhima kabisa kukaribisha kusikiliza wimbo wangu pendwa juu yako sasa hivi katika redio yako ya TBC. Ngozie, I present for you Ngozie. Sikiliza, enjoy na comment zako tunazisubiri inshallah.
Okay.